I'm at Aldgate. I can confirm bomb damage to train, carriage completely wiped out. At least 9 people very seriously injured and trapped. 2 confirmed fatalities.
All of a sudden there was this explosion, white, big white appeared, and then it was just smoke everywhere in the tunnel. We was trying to close the doors because it was just smoke, you couldn't breathe.
Everyone's just asking what's happened, what's happened. All we're being told is it's a major incident and the whole of the London Underground is now shut.
Leo Julai 7, 2021, miaka 16 tukio kubwa ambalo kuwahi kutokea, ambalo lilitokea siku na tarehe kama leo mwaka 2005 huko nchini Uingereza, likihusisha milipuko ya mabomu. Tukio hili limetokea likihusisha milipuko hiyo ya mabomu katika basi pamoja na milipuko mingine ya mabomu katika vituo vitatu vya treni chini ya ardhi katikati mwa mji mkuu wa Uingereza London, na kusababisha vifo vya watu 50 huku wapatao wengine zaidi ya 700 wakiachwa wakiwa majeruhi. Mashambulio haya yamefanywa sambamba na kikao cha viongozi wa nchi tajiri kiviwanda duniani almaarufu kama G8 huko nchini Scotland, kaskazini mwa Uingereza. Mabomu ya London ya mwaka 2005 leo ikiwa ni miaka 16 sasa, ambayo pia huitwa mashambulio ya Julai 7 au waweza sema 77, yaliratibu mashambulio ya mabomu ya kujitoa muhanga kwenye mfumo wa usafirishaji wa London asubuhi Julai 7, 2005. Mashambulio hayo ya mabomu yalitekelezwa ili kupinga ushirikiano wa London na Washington katika kuikalia kimabavu nchi za Afghanistan na Iraq na pia kuua kiholela wananchi wa nchi hizo. Serikali ya Uingereza ilidai ya kwamba jamii kutoka eneo fulani ilitekeleza tukio hilo, na muktadha huo kwa mashinikizo dhidi ya Waislamu wa Uingereza yaliyoanza baada ya mashambulio ya Septemba 11, 2001 ambapo yalishuhudiwa zaidi katika baadhi ya maeneo. Ilikuwa ni majira ya saa 2:50 asubuhi, milipuko hiyo ilitaradadi na kurarua treni tatu chini ya ardhi, yaani London Underground, na kuua watu 39, lakini saa moja baadaye watu wengine 13 nao waliuawa wakati bomu lilipolipuka kwenye staa ya juu kabisa katika mraba Tavistock, ambapo zaidi ya watu 700 nao walijeruhiwa katika mashambulio hayo yote manne. Siku kama ya leo, yaani Julai 7 ya mwaka 2005, miaka 16 sasa, inakumbukwa matukio makubwa kuwahi kutokea nchini Uingereza, ikihusisha mlipuko ya mabomu katika basi pamoja na milipuko mingine ya mabomu katika vituo vitatu vya treni chini ya ardhi katikati mwa mji mkuu wa Uingereza London, na kusababisha vifo vya watu 50 na wengine wapatao zaidi ya 700 kuachwa wakiwa majeruhi katika mashambulio.